Ehe.
Mama Kuki, hongera, umependeza sana.
Thank you.
It's been a while kukuona kwenye matukio na nini, umependeza hivi na umekuja mwenyewe.
Yeah.
Baba Nono jamani.
Amepumzika.
Kama haya tena Baba Nono unamwacha.
Sijamwacha, amepumzika. Yeah, yeye ni msanii. So kuna pilika za hapa na pale amepata, that's why leo hakuwepo, amepumzika.
Wewe ni msanii ambaye wewe pia kuna kipindi tuliona picha zenu zina trend na Baba Nono na zilikuwa ni za harusi, na leo tunaona huku ndani Manara anaenda kumvisha pete ya uchumba Zaylissa. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye spotlight na maneno yanayoendelea juu ya Manara na Zaylissa, unawashauri nini katika kipindi hiki cha uchumba wao?
Kwa ushauri nitakuwa muongo, acha niingie, sijawahi kuwaona. Acha niingie, yes.
Hujawahi kuwaona?
Naona Instagram kama wao unavyowaona.
Hujawahi kuwaona pamoja hivi?
Sijawahi. Toka wameanza mahusiano sijawahi kukutana nao wakiwa pamoja. So acha niingie nione walivyo na nini, nikitoka utaniuliza umewaonaje, lakini sasa hivi nikiongea chochote nitakuwa muongo.
Kati yao rafiki yako sana ni nani?
Manara.
Manara.
Yeah.
Zaylissa hujawahi kukutana naye kwenye shughuli zenu za uigizaji?
Hapana. Hapana.
Sasa mara nyingi tumezoea kuona kwenye hii mialiko, kwako imekuwa tofauti sana. Tumeona wakiwa wawili pia mnaekwaga pale wawili, labda AUNTY EZEKIEL na Kusa, lakini kwako silioni, naliona kwa Wolper na mwenza wake kwenye posta sana. Kwa nini kwako haiko hivyo?
Wala si wamefunga ndoa, mimi nimefunga ndoa.
Zile picha za kipindi kile ilikuwa ni kawaida tu.
Sisi tulisema kuna harusi tayari,
No, si ilitoka I Wish au kuiona? Na mimi ndo nilikuwa video queen.
Niliona, lakini still ulikuwa unasema kwamba ilikuwa ni ndoa. Mimi ninachojua ni ndoa.
Are you sure? Are you the one ulinihoji?
Nakumbuka niliona interview.
No, sure. Sijawahi kutamka hicho kitu.
So mipango ya ndoa kati yenu ikoje?
Huwaga mara nyingi huwa kwa mwanaume na sio mwanamke. Nikizungumza kwamba nitaolewa, yani nitakuwa muongo. Yeye Kusa ndo anajua atanioa au hatonioa, ataenda kuoa watoto wenzie. Kwa hiyo hiyo namwachia yeye. Nikiolewa dada yenu basi mtaalikwa. Dada yenu sijabahatika, basi ndo hivi tuko kama hivi.
Ila mkiwa wawili mnazungumza
Kuzungumza nini?
habari za ndoa. Si lazima mwanamke ndo anakuwa anatia kashikashi. Tunapoelekea sasa hivi.
Na hakuna kashikashi za hivyo. Yaani mwanaume akitaka kuoa yeye ndo atakuoa. Ndio maana hata mahari imewekwa, mwanaume atatoa mahari, sio mwanamke. Ingekuwa ni mwanamke anatoa mahari basi mimi ningekuwa nishaenda kumchumbia, lakini yeye ndo anatoa. Kwa hiyo tumsubiri.
Wakati unakuwa kipindi hicho unachokuwa, ulikuwa unatamani ukifika umri gani uolewe?
Nishaolewa sana. Au una taarifa?
Hii ya sasa nakumbuka na Kongo wale na nini.
Sijawahi kuolewa na Mkongo, sorry.
Tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji Haji Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1089 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, STV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalia sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zaylissa Doto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Doto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli. Baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zaylissa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona.
Haya maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na mic zenu.
Zuchu anaingiaje hapa? Zuchu anaingiaje?
Sogeni maziwa.
Doto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Nadhani
Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia wale.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Doto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna chochote?
Okay, sawa.
Labda unaipa asilimia ngapi hii kapo hii?
Sawa.
Msogeni.
Sogea gari langu bwana, sogeni bwana.
Unaipa asilimia ngapi Doto Magari? Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana. Labda shangazi yako ndo adumu.
Zungumzie muonekano wa leo kwanza. Zungumzia muonekano wa leo.
Sogeni bwana.
Doto
Unaweza kutia neno.
Eh bwana, sogeni bwana.
Huu muonekano wa leo vidani.
Gharimu suti yako leo.
Gani huo? Suti ya leo Doto.
Eh bwana, sogea ujue nina hela bwana. Nina hela huku, nina hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi. Leo hamna chochote.
Doto, tuzungumzie basi ya leo.
Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Suti kwanza, tuwe kwenye suti bana.
Eh? Suti si sweet bega huyu. Huyu sweet bega balaa kabisa.
Fika hapa.
Hebu sogeni balaa.
Hebu sogeni kidogo
Unaona?
Kiasi gani cha pesa ambacho kimegharimu suti yako?
kwanza tuone kwanza muonekano wa Doto leo.
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani tu?
Sema wewe mnafiki. Mimi haraka haraka, hebu sogeni.
Mimi naona subiri tuone, subiri kwanza Doto anani ataje.
Ah, jamani. Basi sogeni. Ah, jamani. Eh bana, ujue nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi? Unaona donge.
Basi watu wanataka wajue gharama ile.
Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea. Doto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni ushauri kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui, sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unaumuuma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue fahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe. Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea si suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa. Mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos. Unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond yakosi si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe? Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo.
Magari umeingia peke yako leo. Vipi
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea
Ushaniona na nani?
mama watoto hivi, mama watoto.
Nani? Mke wangu yuko nyumbani.
shemeji yetu.
Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, biashara swala tano.
anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV, nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje wewe unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili Doto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tueleweshe.
Naona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla yako.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi. Ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tushafanya interview naye.
Ulikuwa interview, nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Kwa nini unaniuliza maswali?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni watakutukana ujue.
Kwa nini unaniuliza? Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Sijamaliza swali.
Tuliona posti ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu. Wewe unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara elezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, yani kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa nishai.
Angalia kamera, kamera hizi, kamera.
Ndio kweli.
Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa nishai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplani kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena.
Doto Magari, kamera huko.
Shughuli ya kiserikali. Si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zailisa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zailisa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa ya Haji Manara?
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa.
Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa? Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa? Kwa hiyo nyinyi cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani atatokea. Na